Watu wengi ambao kidogo waliwahi kusoma historia za makabila mbalimbali mara zote wanatambua kuwa kabila la Wasumbwa huwa ni sehemu ya kabila ya Wanyamwezi, lakini wapo Watanzania wengi wa leo ambao wanazaliwa na wazazi wanaotokea eneo ambalo kwa asili ni la Wasumbwa, lakini hudhani kuwa wao ni Wasukuma, kumbe ni Wasumbwa. Inaaminika kuwa Wasumbwa wengi wapo katika sehemu ambayo kwa leo hii kijiografia ni wilaya ya Kahama. Kwa kuwa Tanzania ni kubwa, naamini wapo watu ambao hawana asili ya Unyamwezi wala Usumbwa ambao wapo katika harakati za maisha, wameshawahi kutembelea eneo hilo au wapo mpaka sasa katika eneo hilo na wamewahi kusikia na kupachikwa majina haya mawili, Bana Mahanga, Bana Minko. Neno Bana Mahanga ni neno linalotoa ishara kwa watu wageni wanaotembelea makazi ya Wasumbwa. Nalo neno Bana Minko linamaanisha kuwa mtu huyu hana mahusiano kabisa na Wasumbwa. Maneno haya mawili hayamaanishi utani, bali huwatambulisha watu walio wageni na Wasumbwa tu. Bwimezi au bimezi ni neno linalomaanisha utani wa kabila la Wasumbwa. Kama ilivyo makabila mengine, utani huo unaweza kuwa katika ngazi ya familia, ngazi ya ukoo na ukoo na hata kwa makabila mengine. Wakati wa biashara ya utumwa na ujio wa Waarabu, walikuwa wakifanya biashara ya kusafirisha baadhi ya bidhaa kutoka Kongo hadi Bagamoyo, ambapo huko Wasumbwa walibadilishana na shanga, bunduki na nguo. Wasumbwa walielewana mno na Wazaramo kwa kuwa walipofika pwani, Wasumbwa walipata pia nyumba za konokono ambazo huko bara zilitumika kama fedha na mapambo kwa machifu wa Wasumbwa walizovaa shingoni zikifanana kama nsimbi ya vilungu vya bami. Wazaramo waliwatania Wasumbwa wakisema kuwa watakufa kwa utafutaji wa mali na utajiri wa kutoka kwao bara hadi pwani. Wazaramo waliwaambia Wasumbwa kuwa wapagazi wa mizigo ya Waarabu na kama walivyo Wanyamwezi. Utani ulikuwa mkubwa na hata Wasumbwa walipokuwa safarini kutoka kwao kwenda pwani, wengine walifariki wakiwa pwani. Wazaramo walichukua jukumu la kuwazika katika ardhi yao, na mara baada ya maziko Wasumbwa walipopita tena na tena katika maeneo ya Wazaramo, waliwaambia kuwa ndugu yao kafa na kaburi lake lipo pale. Wasumbwa walitambua kuwa huo ni utani na si kweli, wakati kumbe lililokuwa likisemwa na Wazaramo wakati mwingine lilikuwa la kweli. Wasumbwa nao walipokuwa wakikutana na Wazaramo wakichimba makaburi ya kuzika ndugu zao waliofariki, Wasumbwa waliwacheka na kuwatania Wazaramo na kuwaambia kuwa mlamalile hansi, wakimaanisha kuwa mtamalizika wote kuzikwa ardhini.
Ukomweyo mwakatoka kwa kweli bali kusoka bakwili mapaka benga asikome mpaka mahiga kimawazo bizenga kifaida mshida batitaga upendo mshikamano kwa imara beyo mwakatoka toke 2008 Taye kuzenga walikaa chini wakadisikasi wakwibuzya wakaweka mipango na mitikasi yekusanzya ekene budugu yabele mulahinsi kwezya likezya walikaa chini wakadisikasi bakwibuzya wakaweka mipango na mitikasi yekusanzya ekene budugu yabele mulahisi kwezya likezya mpaka bulelo kila mwaka.
Kabila lingine ambalo lina utani na Wasumbwa huwa ni Wagogo. Kama nilivyokudokeza kuwa Wasumbwa walipokuwa wakifanya biashara tokea Kongo kwenda Bagamoyo, kwa hiyo Dodoma ilikuwa ni njia yao kuu ya kupita. Wagogo walikuwa mabingwa wa kuwatengenezea viatu kwa kutumia ngozi za wanyama. Kwa hiyo Wasumbwa walikuwa pia wakinunua viatu vya Wagogo safarini. Wagogo walitumia mbinu za kivita kuwavamia Wasumbwa wakati wanapotoka Bagamoyo. Walikuwa na bunduki, shanga na nguo. Wagogo walitambua kuwa Wasumbwa wana vitu walivyovipata kutoka huko pwani vikiwa ni vitu vya thamani. Hapo ndipo Wasumbwa walishambuliwa ipasavyo na kupokonywa mali zao zote. Kuna wakati chifu wa Wasumbwa aliyefahamika kama Kafuku alipita Ugogoni na kwenda Bagamoyo, na alipofika huko alifungasha vitu vyake kadhaa vya thamani na msafara wake kuanza kurudi kupitia njia aliyokuja nayo. Wakiwa wanarejea huko Kahama, akiwa na msafara wake mkubwa, Wagogo walivamia msafara huo na kuwapokonya vitu vyao vyote, na kibaya zaidi walimuua chifu wa Wasumbwa Kafuku. Kama linavyotokea tukio lolote lile la uvamizi, baadhi ya waliokuwepo katika kundi la msafara wa Chifu Kafuku waliwaponyoka Wagogo na kurudi salama hadi Kahama. Walipofika huko waliwaeleza tukio lililofanywa na Wagogo na namna walivyomuua Chifu Kafuku. Wasumbwa walichukiwa na tukio hilo sana sana. Tabia ya Chifu Kafuku mara zote alipokuwa katika msafara wake kutoka Kongo hadi Bagamoyo na kurudi, alikuwa akitembea na pembe ambayo ilikuwa ina dawa za asili. Kazi kubwa ya pembe hiyo ilikuwa ni kuwalinda na mvua isinyeshe wakati wa kwenda na wakati wa kurudi, ili safari yao iwe nyepesi. Inaaminika kuwa dawa zilizokuwa zinawekwa katika pembe hiyo zilikuwa zinatokana na mti uliokuwa unafahamika kama mti wa ngwesima. Kwa Kiswahili ni mti wa msima. Ilikuwa ikiaminika kuwa wakati dawa hiyo inatayarishwa, mdudu yoyote wa jamii ya nzi hakuweza kusogelea, huku ikiaminika kuwa kama mtu angechimba na kuondoa mti huo alikuwa anakufa muda huo huo kwa kukosa pumzi, kama ataenda kuchimba mti huo bila ya kibali cha chifu. Ndani na mti huo mvua zilikuwa hazinyeshi hata mara moja, wakisema kuwa hata yule aliyekwenda kuchimba dawa ili aweze kuwa salama alitakiwa kuwa na kuku mweupe mkononi kwa kafara. Wagogo walipomuua Chifu Kafuku, ile pembe yenye dawa hizo ilianguka chini katika varangati hilo. Na cha kustaajabisha, wakati wa mchana pembe hiyo inadaiwa kuwa ilikuwa inalia na kutoa machozi ya damu. Usiku ilikuwa inatoa moto na miale yake ilikuwa ikiwaka sana. Jambo hilo liliwashangaza mno Wagogo. Tangu tukio hilo, Wagogo walikumbwa na ukame mkubwa na mvua haikunyesha na kukaibuka njaa kubwa. Wagogo walianza kufariki dunia. Machifu na wazee wa Wagogo waliketi, walijadili jambo hilo, na walipoenda kwa mganga ilibainika chanzo ni kuwepo kwa pembe ya Kafuku ambayo ndiyo iliyokuwa inazuia mvua. Wagogo walipoambiwa hilo, mwanzoni walipinga, lakini hali ilikuwa mbaya za sana, na jambo hilo lilifanya wafunge safari hadi nyumbani kwa Chifu Kafuku huko Mbongwe, Kahama.
Walipofika huko walieleza kilichotokea, na kubwa ilikuwa ni uhaba wa mvua uliowakumba, na walieleza namna ndugu zao wanavyofariki. Walielezwa waombe msamaha kwa kumuua Chifu Kafuku na walete mifugo 300 kama adhabu kwa kosa hilo hilo, ili mvua na vifo weke katika ardhi yao, ardhi ya Wagogo. Ndugu wa Chifu Kafuku waliwasamehe Wagogo kwa kile walichokifanya. Walikubaliana, wakatoka Kahama na kufika Dodoma, wakachukua pembe ile na kuichoma moto, na wakati huo huo mvua ikanyesha na njaa ikapotea Ugogoni. Tangu wakati huo Wasumbwa wamekuwa na utani mkubwa na Wagogo kutokana na tukio hilo. Wasumbwa wakawa wanasema, mwabona ihembe iye mwakafuku yamala Bagogo, wakimaanisha kuwa mmeona pembe ya Kafuku ilivyowamaliza Wagogo. Mpaka leo Wasumbwa wanawaambia Wagogo, msilete utani na sisi, pembe tu imewatoa jasho, tutawamaliza kabisa wote. Mwanakwetu upo? Umeisikiliza simulizi ya pembe ya Wasumbwa iliyowasumbua Wagogo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Chipegwa cho chichicho napegwa. Napegwa nete kumwitumamira. Chipegwa cho chichicho chapegwa.